Alikuwa akienda sujudu wakimtia ile ausakh al-ibil kwenye kichwa cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Alifanya kazi ndani ya Makka Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na tabu juu ya tabu, tabu juu ya tabu, kila dakika na kila lahdha yopita kwenye tabu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Hakuna aliyomwamini katika Makka ila wachache, kina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardah, Sayyidina Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa ardah, Sayyidatuna Khadija, Sayyidina Zaid, na wale wachache ambao kwamba walichukua wakati kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wengine wamechukua miaka 20 na wao wako ndani ya Makka hawakumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni taabu kiasi gani amepita taabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, nifike mimi kufike wewe. Amepita taabu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walimtia katika njaa, walimfungia yeye na jamaa zake wote waliomfuata Mtume, walifungiwa mahali katika Shi'bi Abi Talib, waambia miaka mitatu musile musine, hatuwauzii kitu, hatuwaozeshi, hatufanyi kitu chochote. Si mmekuwa Waislamu, mutaabike sasa. Wakataabika Waislamu, wakasubiri Waislamu, walikuwa hawana chakula, hawana chakula kabisa. Taab shadid, qahr shadid. Hizi taabu ambazo kwamba unazoziona Waislamu wako ndani yake hazikuanza leo, zimeanza kabla na kabla, kuanzia wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na adaul Islam hawataki kusikia la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.